Tunamjua? Yeye ndo amumjui. Sisi jasusi tunamjua. Maisha anayoishi jasusi,
analipwa huku na huku,
analipwa na Makolo, analipwa na Yanga Afrika, analipwa na bosi wake Ali Shaban Kamwe. Wewe ungekuwa wewe usingetoa siri.
Au
Watu wanaumizana wenyewe, wanatafarukiana wenyewe, wanagombana wenyewe, wachezaji wanafanyia mambo ya ajabu ajabu wenyewe. Leo hii mnaenda kumtafuta jasusi, basi mkavuka mipaka mpaka mnatutishia Yanga Afrika. Kweli mnaitishia Yanga Afrika? Mzee Msumi, ai! Chuma huko Mzee Shabani. Bwana, niwaambie tu kitu kimoja ndugu zanguni, sisi tunashukuru kwa kuja hapa. Mimi naamini ili jambo letu mtawafikishia. Sasa kama wanaume kweli, kama wao wanajua kweli vita, basi waivae na sisi tuivalie njuga kama tulivyolivalia hili. Asanteni.
Njoo, njoo she, njoo she. Tia maneno, tia maneno.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamani, tupo hapa kwa lengo la kumlinda jasusi. Kwa mimi kikubwa cha kuongea, wanayanga wote. Wanayanga wote, ukijua mwana Yanga, basi lengo letu ni kumlinda jasusi. Kwa sisi wa Dar es Salaam ambao tuko Dar es Salaam karibu na makao makuu hapa. Matawi yote ya Dar es Salaam tunawashauri tarehe 22 kutana makao makuu. Tutachinja ngamia ili tumlinde nani? Jasusi. Na bahati nzuri pata bahati leo ndugu zangu wamenionyesha yule jasusi. Yule jasusi ni hatari. Kija ni mtu mmoja basi mfahamu, kumbe anajulikana. Kumbe ni mtu ambaye kila mmoja anamfahamu. Hata je mkimwonyesha kama mjua ni huyu jasusi mwenyewe. Ila kwa ndugu zetu wale wanangu mikoani, matawi yote mikoani, Mwanza, Kigoma, wapi. Siku hiyo kwa sababu hana uwezo kwa Dar es Salaam, kwa sababu tuwananga tuko wengi nchi nzima. Basi 22 pia apige dua, hata kama uwezo kuchinja ngamia hawana. Kwa lengo ya kumlinda jasusi, kwa sababu anatuletea siri ndani ya klabu ya Yanga. Basi wachinje hata ng'ombe hata mbuzi, hata hizo mbuzi apige hata ubwabwa watu wale. Mtapochinja mnyama inapomwagika damu, basi tutamlinda jasusi. Dua nao wataifanya siku wanayopanga, basi Mwenyezi Mungu atafanya pesi. Hilo dua halitafanikiwa kwa jasusi ambaye anatuletea siri ndani ya Yanga. Jamani, wana Simba mimi kama wako sawa. Yeye kile timu yao singizio yote, tusome dua, sifanyeje? Jamani, tengenezeni timu. Hivi nyinyi mchangai. Anatoka Shabani anaingia Boka. Angalia hesabu. Anza kutoka Mligo anaingia nani? Anatoka Mligo kwa Simba anaingia nani? Anatoka Nangu anaingia nani? Tengenezeni timu, sio visingizio vya kuomba dua mapumbazi ya makoo wenzenu. Hii madua mnapiga dua mnapoteza. Sasa huyu ambaye jasusi mwenyewe yuko Yanga siku nyingi, wala sio yuko Simba siku nyingi, sio juzi. Sasa sababu jasusi bado siku nyingi. Toka aje Ally Kamwe ndani ya Yanga, kaja jasusi na yule jasusi kafika Simba. Sasa kaja leo, Ally Kamwe kaja lini Yanga? Na jasusi yuko ndani ya Simba na sisi siku zote. Nyinyi mnamshangaa jasusi eti yeye jasusi. Mbona kata msema jasusi? Jasusi ambaye yuko Simba katoto Yanga, ndio katoto bingwa wa kwanza, katoto bingwa wa pili, katoto bingwa wa tatu, huyu bingwa wa nne. Sasa shida iko wapi? Kwa leo bingwa wa tano mnamwoja jasusi leo. Tengeneza timu. Wewe mzigo ndio baba ya Tanga. Hatari hiyo jamani.
Hatari.
Mimi nachokoshoa ndugu zetu wana Simba, msitafute visingizio. Leo mnalumbana huko leo moto. Kuna kundi mimi na sisi tuko tayari Karume hapa. Tuna jirani ya Makolo tayari nao. Tawi lao sasa hivi wamegawanyika. Mwenyekiti kwa upande wa Mtakamo, katibu anataka Mangungu. Wenyewe wenyewe wamegawana. Kuna wengine wanakuambia mashabiki wanachama wanakuambia sasa tumtaki nani? Matola ndio anayejua kwa sababu kiasi kwa yake siku zote. Sasa wewe kuna shida hapo. Lakini kwa sababu gani? Ni kazi ya nani? Jasusi. Jasusi. Tunamshukuru kwa kweli jasusi. Mimi nilijua mgeni, kumbe namjua yule mzee maskini ya Mungu. Ni mtu mwenye heshima zake, lakini ipo pale kwa kazi maalum, kazi ya Ally Kamwe. Hapo mtu akamwambia eti Ally Kamwe Yanga aondoke, aondoke. Hapo Yesu akiondoka kutupata habari. Sababu Yesu yupo Simba kwa sababu gani? Kwa sababu ya Ally Kamwe. Sasa Yesu tumtoe. Mimi nasitaki kuongea sana na hasira na jamaa, sababu siwapenda kuwaona. Na mimi niishie hapa ndugu zangu.